Sababu ya kwanza, ufinyu wa bajeti katika halmashauri zetu ambao mara nyingi umepelekea timu hizi kukwama, wakati mwingine kupata hata gari au mafuta, wakati mwingine kwenda eneo la tukio na kadhalika. Lakini sababu ya pili ni kwamba wananchi wengi bado hawajawa na ile hamasa na mwitikio wa kuweza kuchangia damu kwa hiari.
Kwa hiyo niombe wananchi tuendelee kujitahidi kuchukua hatua kudhibiti yale magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa damu mwilini. Tuendelee kuimarisha lishe salama kwa kipindi chote, kula vile vyakula ambavyo vitatusaidia kubusti uwepo wa damu ya kutosha mwilini, ili basi inapofikia changamoto kwamba kuna kupungukiwa damu, damu isipungue sana. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza lishe bora.
Kwa upande wa serikali imeendelea kuboresha huduma ya ukusanyaji wa damu, na hapa kwenye kituo chetu tunatarajia kupokea kifaa cha pheresis machine ambacho kitakuwa na uwezo wa kutenganisha mazao ya damu kwa wakati. Kuna yale mazao ya damu tumeambiwa, tumepita mule, hata sisi ambao tulikuwa hatuna elimu tumeambiwa kuna chembe sahani, kuna plasma. Hii chembe sahani unaweza ukakuta inahitajika sana wakati wa kina mama wale wanaotoka kwa damu kwa wingi wakati wa kujifungua, wanazihitaji sana, wengi wao wanazihitaji, wanaweza kuwa wanazihitaji hizi kuliko wanavyohitaji damu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.